Kama wote tunavyofahamu, ndugu viongozi pamoja na washiriki wote mliopo hapa, na pia kama tulivyopata maelezo kutoka kwa makamu mkuu wa chuo kuhusiana na maboresho yanayofanyika katika kampasi mbalimbali za vyuo vikuu mbalimbali ndani ya nchi yetu, na hasa ikilenga katika kuboresha elimu ya chuo kikuu katika mikoa ya pembezoni. Hii mikoa ya pembezoni, hili neno lina tafsiri nyingi, lakini mimi niseme tu labda kwa maana ya kurifaa mkoa wetu huu mikoa mipya. Maana tukisema pembezoni sijajua ni pembezoni kutoka wapi, sijajua. Lakini anyway, mikoa mipya kama hii, lakini na kuboresha pia katika mikoa mingine ambayo si mikoa mipya, lakini imeonekana kwamba inahitaji kusogezewa huduma za chuo kikuu. Kwa hiyo kuna ujenzi wa campus takribani 14 mpya za vyuo vikuu katika maeneo mbalimbali katika mikoa mbalimbali ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Na nishukuru sana kwa sababu miongoni mwa hizo mojawapo ni mkoa wetu wa Katavi. Naomba makofi mengi sana kwa mkoa wa Katavi. Kwa hiyo katika jitihada zile na sisi tumefikiwa. Tumesomewa hapa takwimu zinazoonyesha takriban bilioni 17.5 zinaingia hapa katika mkoa wa Katavi katika chuo kikuu hiki katika kuboresha swala la elimu, kuboresha miundombinu mbalimbali kama ilivyoelezwa na kama tunavyoiona kwenye picha mbalimbali hapa, na namna ambavyo chuo chetu kitafanana baada ya kukamilika. Tunaziona picha hapo namna ambavyo tunapata maboresho makubwa. Jitihada hizi zote lengo lake ni kuongeza nafasi za elimu ya ufundi, ujuzi na stadi za maisha kwa vijana wetu pamoja na watu wazima, lakini pia itaongeza wigo wa upatikanaji wa fursa za elimu pamoja na fursa za ajira katika nchi yetu. Kupitia mradi huu, na sisi mkoa wa Katavi kama nilivyotangulia kusema tumeguswa na mradi huu, utaweza kuongeza idadi ya wanafunzi na idadi ya watakaochangamkia fursa hizo katika kampasi zote ambazo zinajengwa kutoka wanafunzi 40,000 mwaka 2020 hadi kufikia wanafunzi 106,000 mwaka 2026. Na katika eneo letu hili baada ya maboresho haya kukamilika, tumeambiwa hapa kwamba tutakuwa na wanafunzi takriban 2,000 ambao watakuwa wanasoma katika chuo hiki. Ndugu zangu, jambo hili si dogo, ni jambo kubwa sana. Tutaendelea kushukuru siku zote kwa maboresho haya ambayo yanafanyika katika mkoa wetu wa Katavi. Tuna sababu kubwa ya kujivunia jitihada hizi kama wanufaika mmojawapo kati ya mikoa, kwa sababu pamoja na masuala ya elimu, lakini pia itakwenda kuinua uchumi, itakwenda kuinua biashara, itakwenda kuinua huduma za jamii kwa maeneo haya ya Kibaoni, halmashauri ya Mpimbwe pamoja na mkoa wa Katavi kwa ujumla wake. Ndugu washiriki wote, sote tunafahamu kuwa maendeleo ya elimu ya juu ni muhimu kwa mustakabali wa taifa letu, na bila dhamira hii ya Mheshimiwa Rais kama asingekuwa na dhamira njema asingeweza kutenga jumla ya bilioni takriban 972 kwenye sekta ya elimu kupitia mradi huu wa HEET. Kutengwa kwa fedha hizi kunadhihirisha kwa vitendo namna ambayo rais wetu na serikali yake kwa ujumla wameweka mbele ajenda ya kuwekeza katika kuinua nguvu kazi ya taifa kupitia kuandaa vizuri vijana kielimu. Kwa elimu kama nilivyozitaja, kuanzia elimu ya awali, elimu ya msingi, elimu ya sekondari, vyuo vya kati pamoja na vyuo hivi vikuu katika nchi yetu na katika mkoa wetu. Hali hiyo itaongeza ujuzi na maarifa kwa wote watakaopita katika vyuo hivi, na kwa maana yake tutapata nguvu kazi bora kabisa. Kama nilivyotangulia kueleza kwamba kukamilika kwa chuo hiki kutaleta mabadiliko makubwa katika mkoa wetu, katika nyanja ya elimu, lakini na katika nyanja nyingine mbalimbali kama nilivyozitaja. Tunachotakiwa kufanya sasa, wanakatavi wote, ni kuchangamkia fursa zote zitakazopatikana katika utekelezaji pamoja na baada ya kukamilika kwa mradi huu wa maboresho ya chuo chetu kikuu hiki cha SUA kampasi ya Mizengo Pinda. Mradi huu ni mradi wa kihistoria kwa wananchi wa mkoa wa Katavi, na ujenzi wa majengo haya utaongeza pia ajira Kwa vijana na umri mwingine wote katika mkoa wetu wa Katavi. Na kwa maana hiyo nitoe elekezo kwa mkandarasi pamoja na mshauri elekezi kwa kazi zote ambazo wananchi wetu wana ujuzi nazo, hakikisha kwamba unaajiri Wanakatavi katika kuzifanya kazi hizo. Niwaombe pia Wanakatavi wote kuchangamkia fursa hii. Mradi huu ni mradi mkubwa unafanyika hapa kwenye maeneo yetu, tusiwe watazamaji. Kuanzia sasa hivi Wanakatavi, piteni hapa mje muulize utaratibu, kuna nafasi gani hapa za kuajiriwa katika kufanya kazi hizo, kama una ujuzi nayo, na hata zile kazi ambazo hazihitaji ujuzi mkubwa, basi changamkia hiyo fursa. Omba kuajiriwa hapa uweze kufanya kazi hapa, kuongeza pia mzunguko wa uchumi, kuongeza mzunguko wa fedha, lakini pia kuongeza kipato kwa wanajamii wa mkoa wa Katavi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia mradi huu chuo chetu kimetengewa dola za Kimarekani milioni 32 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 73.6. Kati ya fedha hizi shilingi bilioni 52.2 ni kwa ajili ya utekelezaji wa mradi katika campus za Morogoro na shilingi bilioni 18.4 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi katika campus hii ya Mizengo Pinda. Mradi huu unatekelezwa kwenye malengo makuu 7 ya kipaumbele ambayo mojawapo ni la uboreshaji wa miundombinu kwa kupitia ujenzi wa majengo mapya, ukarabati, lakini na ununuzi wa vifaa kwa ajili ya kujifunzia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia huu mradi Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kitajenga jumla ya majengo 9 ambapo majengo mengine mawili ni haya yanayokuja kujengwa katika kampasi yetu ya Mizengo Pinda. Majengo mengine mawili yatajengwa katika kampasi ya Solomon Mahlangu na majengo matano yanajengwa katika kampasi ya Edward Moringe ambayo ni kampasi kuu ya chuo chetu. Katika hafla ya leo tutasaini mkataba na wakandarasi wa ujenzi na ukarabati wa majengo ya kampasi ya Mizengo Pinda. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi umekuja kuongeza nguvu kwenye juhudi za management ya chuo za kuboresha miundombinu ya kampasi hii. Kupitia huu mradi, chuo kitajenga miundombinu yenye jumla ya thamani ya shilingi bilioni 17.5 kwa mkataba utakao saini hapa leo na mkandarasi ambaye ni kampani ya Tili Construction. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 16.8 ni gharama za ujenzi na shilingi milioni 593 ni gharama za mshauri mwelekezi ambaye ni kampuni ya MS Crystal Consultants ambao wamesimama hapa. Nadhani utakuwa umemuona huyu mwanadada msimamizi mzuri sana wa majengo. Kwa hiyo hawa gharama ya kuwalipa itakuwa ni bilioni 593. Katika hafla ya leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tutasaini mikataba na mkandarasi kwa ajili ya kujenga jengo la taaluma lenye eneo la mita za mraba 5840 na uwezo wa kuchukua wanafunzi 2000 kwa wakati mmoja. Aidha, tutasaini mkataba kwa ajili ya ujenzi wa hosteli yenye ukubwa wa mita za mraba 5132 na yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 600. Aidha, kutakuwepo na ujenzi wa mfumo wa maji taka. Kingine kitakachojengwa kupitia mkataba utakaosaini leo ni geti kuu la kuingilia chuoni kwetu na jengo litakalowekwa vifaa vya kuzalisha, kuhifadhi na kusambaza umeme ikiwa ni pamoja na jenereta zinazotumika wakati wa dharura.